Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba nyimbo hii ya Diamond, nyimbo mpya ya Diamond imeonekana kuleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe ameweza kufunguka kwamba anatamani kuingia kwenye mahusiano na mtu na hajazungumzia kitu chochote, na nyimbo hii inawezekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakimaanisha kwamba anataka arudiane na mtu fulani hivi, ambapo hapo awali aliweza kutoa taarifa kuhusiana na ngoma hii. Sasa katika ngoma hii bwana alisema kwamba nikiitazama hii video, katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno ya Diamond Platnumz akisema kwamba nikiitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi hizo, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kuepa kurekodi, hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimiss kusikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda na uendavyo imejikuta na upenda sana. Na mbaya zaidi kile ni usikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu uniijaga na kuniambia Simba jifokasie zako kwenye muziki mwaya. Sasa hapa anamaanisha kwamba wakati akiwa na Wema Sepetu ndio alikuwa anafanya mambo kama haya, kukaa chumbani na alikuwa uchukuli muziki serious, na anasema kwamba anatamani tena kumpenda mtu, anatamani tena kurudiana na mtu fulani, lakini inawezekana pengine anaogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu anajua kabisa kwamba akiwa katika mahusiano anakuwa ni kipofu na hakumbuki chochote kile, na anasema kabisa kwamba kuna wakati akili inamwambia kabisa kwamba afocus kwenye mziki, aachane kabisa na mambo haya ya mapenzi. Sasa mrembo aliyotumika mule ndani ni mrembo ambaye mwenye rangi nyeupe, au sio? Na mrembo huyo naweza kusema kwamba ni character ambayo ilikuwa kama inamuhusu Wema, na ilikuwa inamuhusu Tanasha Donna Oketch. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tanasha pamoja na Zari, au sio? Hao ndio watu ambao kiukweli Diamond anasema kwamba inawezekana baada ya Wema Sepetu ndio watu ambao waliweza kumuingia akilini, na hapa ni kama anajaribu kuweza kupindisha vitu fulani. Amesema kuna kipande, au sio? Kuna kipande ambacho kinamfanya kumkumbuke madam, lakini ukweli ni kwamba anamkumbuka sana Tanasha Donna Oketch, anatamani tena kurudiana Tanasha Donna Oketch kwa sababu inaonekana yeye na Tanasha kuna kipindi walikuwa kwenye boti, au sio? Kuna picha ambazo zilimuonyesha akiwa na Tanasha sehemu tofauti tofauti, hata nyimbo yao ya Gere waliifanya kule Zanzibar, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hapa kuna kitu fulani Diamond Platnumz alikuwa anakipindisha kidogo kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, na inaonekana kabisa kwamba hataki tena kurudiana na Zari, na ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kilikuwa kinamuumiza roho sana kuachana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu anasema bora aendelee tena kufanya kazi, kwa sababu akiendeleza na mambo ya mapenzi yatamfanya asifike mbali. Lakini pia kitu kingine ni kwamba nafsi yake unamfanya ajisikie kumtamani tena Tanasha Donna Oketch, kurudiana naye, au sio? Lakini pia kingine ni kwamba Zari the Boss Lady ni kama ni mwanamke aliyemuumiza. Katika wanawake waliomuumiza zaidi na zaidi ni Zari the Boss Lady. Alimuumiza kwa kuweza kufumania message katika simu yake, message za rafiki yake kipenzi, na ndio kitu ambacho kilimfanya Simba aweze kutoa nyimbo ya Sikomi, au sio? Akomi kwa sababu watu hawa Kiukweli wameweza kumuumiza roho, lakini Zari inaonekana kutoka na rafiki yake Peter P Square anakwenda kwa Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho Diamond alikuwa ana hasira kweli kweli, lakini ukweli ni kwamba ameweza kutoa na reason kwa nini anaupenda sana wimbo, na inaonekana kuwa ni dedication kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ndiye ilikuwa tulizo lake, lakini baadaye akaja kugundua kabisa kwamba moyo wake na Tanasha mambo hayaendi vizuri, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuuteka moyo wa Diamond na alikuwa anatamani tena kumpa moyo wake kama ilivyo kwa Wema Sepetu na kutulia, kwa sababu tunaona katika mashairi anasema kwamba mamake amemwambia sasa inabidi sasa utulie Diamond, tulia tulia, fanya kazi, tulia na huyu mtoto hana mambo mengi. Na wakaanza kumsifia kusema kwamba Tanasha sio Mswahili, Tanasha hana mambo mengi kama wanawake wengine, na Tanasha sio mtu wa kujikweza sana, ni hata kwenye mitandao ya kijamii sio mtu wa kuweza kufanya vitu kama hivi hapo. Lakini ukweli ni kwamba sapoti aliyompa Tanasha Donna Oketch inaashiria kabisa kwamba Diamond alikuwa anampenda sana Tanasha Donna Oketch, na in fact Tanasha aliweza kumpa mapenzi ya dhati Diamond na kuweza kujitoa kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba Diamond Platnumz aliamua kuachana na Tanasha Donna Oketch na kuamua kufocus na muziki, kwa sababu alijua kabisa kwamba mapenzi sasa yanamfanya azidi kutokomea katika wimbi la mapenzi, kwa sababu inamaanisha muziki alikuwa anaweka kando, na kuweka kando muziki ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni kwamba Diamond ameamua sasa kuweza kufocus na muziki na kuachana kabisa na mapenzi, au sio bwana? Na kingine ni kwamba Diamond sasa hivi anafanya vitu vyake tu kimya kimya, na ameamua sasa hivi kutafuta show zake, kutafuta na maisha yake mengine, kutojihusisha kabisa katika mapenzi kwa sababu yanampotezea muda, na pia ni mapenzi ambayo yanamfanya aingie katika wimbi nzito sana baya ambayo litamfanya arudi nyuma kimuziki, na ndio maana akaamua kuwa kimya na kufanya mambo yake. Kwa hiyo naye pia Tanasha Donna Oketch naye pia ameweza kuchukua mfano Diamond na pia kuendelea kufanya mambo yake pasipo kuingiza mambo ya mapenzi, na pia ameamua kufocus naye pia katika muziki wake. Lakini ukweli ni kwamba wanatembeleana kimya kimya. Tumeona Diamond akimuita Tanasha anaenda, na Diamond akienda Kenya anatupostia picha akiwa kwenye ndege ameshuka pale. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba lile penzi la Diamond likachipuka tena. Penzi la Diamond pamoja na Tanasha inawezekana likachipuka tena, kwa sababu anaona kabisa kwamba mziki sometime unakuwa unambana sana, anashindwa kufocus mambo yake kifamilia, lakini anatamani tena kuingia katika mapenzi na anatamani tena kumpenda mtu, yani anatamani tena kumpenda mtu, lakini akili inamwambia hapana kabisa, hebu focus na mziki wako usije ukaharibu CV. So dondosha maoni yako sana, lakini hakikisha na subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.